Na mtazamaji, vuguvugu la mrengo Azimio la Umoja linatarajiwa kupiga kambi katika kaunti ya Kisumu siku ya leo, huku akiwa na mikutano ya misururu ambao wamekuwa wameweza kuiandaa na kuitangaza wataweza kuitekeleza siku ya leo, wakiongozwa na kiongozi mkuu ama waziri wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na Bi Martha Karua pamoja na mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kwa kweli siku ya leo wafuasi wataweza kujitokeza kwa idadi kubwa kwa kuwa chama hicho cha ODM kiko na wafuasi wakubwa kutoka kaunti ya Kisumu. Baadhi ya wakuu wa chama cha upinzani tayari wameweza kuwasili katika kaunti hiyo, tayari kuanza shughuli ambayo waliweza kuahidi Wakenya ya kwamba wataweza kuandamana ili waweze kupinga uongozi wa Kenya Kwanza, chama kinachoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kiongozi wa chama cha Roots Kenya ambaye ameweza kuwasili katika eneo la Kisumu ameweza kuahidi ya kwamba mkutano wa leo ambao utaweza kutendeka katika boma la mkuu wa chama cha ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga utaweza kuweka historia katika taifa hili la Kenya. Mheshimiwa Wajackoyah ameweza kuweka wazi kwamba mapokezi ambayo ameweza kuyapata katika kaunti ya Kisumu ni tofauti sana na mapokezi ambayo aliweza kuyapata katika eneo la Kisii. Siku ya jana waliweza kuwa katika kaunti ya Kisii eneo la Keroka, ambapo waliweza kuwa na mikutano ya hadhira. Waliweza kuahidi Wakenya kwamba wataweza kuitumia ili waweze kupinga uongozi wa chama cha Kenya Kwanza. Na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni ameweza kuwasili katika kaunti ya Kisumu ili waweze kufanikisha mikutano ya hadhira ambayo aliweza kuahidi hapo awali. Je, mtizamo wako ni upi kuhusu mkutano huu ambao utaweza kutekeleza katika kaunti ya Kisumu? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.